Habari watazamaji, hii ni Sanga Media TZ. Karibu katika kipindi chako cha michezo kinachokwenda kwa jina la Fair Play. Mimi ni mtangazaji wako Baraka Lucas Sanga. Hapa studio siko peke yangu, niko na bwana Karimu Mkali. Tutakwenda kuelezea michezo miwili matatu. Cha kwanza, bwana Karimu, unazungumziaje mchezo wa Yanga dhidi ya Stand United?
Naam. Mchezo wa Yanga dhidi ya Stand United ulikuwa mchezo ambao Yanga kutumia energy kubwa sana kwenye kupata matokeo kwa sababu Stand ilikuwa kama timu namba 2 uwanjani. So far leo Aziz Ki ameonyesha kiwango kikubwa sana, kiwango cha juu, kiwango cha lami. Amecheza vizuri leo hii katika magoli 8 yaliyopatikana. Aziz Ki amesababisha magoli 6, na maanisha ametoa assist 2 na kutupia nyavuni magoli 4 na akiibuka kuwa man of the match. Pia akaja kutupia magoli mawili Clatous Chota Chama, akapiga pia goli bwana Kennedy Musonda. Kwa hiyo mchezo huu wa leo wa robo finali wa kombe la FA la Tanzania, mchezo ulikuwa mzuri sana. Pia dakika za mwanzoni kabisa za kipindi cha pili Stand United walipata bao lao la kufutia machozi akipindiko Yanga anaongoza goli 4, na anategemea pia mchezo wa nusu fainali wa Yanga utakuwa mchezo wenye kasi sana.
Pia unazungumziaje mchezo wa nusu fainali ya FA Tanzania?
Mchezo wa nusu fainali FA Tanzania, cha kwanza nafurahi kutoka kwanza hapo kutakuwa hakuna timu underdog kutoka na wote wanacheza Premier League. Kama tunavyozungumzia kwa upande wa Simba, Simba atakutana na Singida Black Stars na hiyo mechi itapigwa pale CCM Liti Singida, na pia Yanga atakuwa anacheza na JKT Tanzania. Kuangalia kwa macho mechi ya kwanza ya ligi kuu ya Singida Black Stars dhidi ya Simba ni mchezo ulikuwa kutumia nguvu sana, na hatimaye lakini Simba alipata goli moja la Fabrice Luamba Ngoma, goli la kipindi cha kwanza ndio likawafanya Simba apate pointi 3. Na mchezo wa Simba na Singida hujawahi kuwa rahisi sana, tofauti na kucheza na Dar es Salaam Yanga Afrika. Mchezo unakuwa wa kiushindani na nitategemea mchezo utaanzia katika technical bench mpaka kwa wachezaji kwa ujumla kwenye pitch na pia hata shamla shamla huku kwa mashabiki. Na ukiangalia pia mchezo wa JKT Tanzania dhidi ya Yanga, tulishuhudia mchezo wa Yanga na JKT katika uwanja wa Meja Isamuhyo pale, ulimalizika kwa sare ya 0-0. Mchezo ulikuwa wenye maarifa mengi, JKT walitumia nguvu nyingi, na kama watacheza mchezo kama wacheza katika mchezo wa ligi kuu, basi utakuwa mchezo mgumu na tutashuhudia nusu fainali ngumu nzito sana katika msimu huu.
Pia mchezo wa shirikisho barani Afrika utakaochezeka Zanzibar wikendi hii.
Mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika unatarajiwa kucheza weekend hii Zanzibar tarehe 20, Simba Sport Club akiwakabili Stellenbosch ya South Africa. Mechi itakuwa ni ya kiushindani, japokuwa kimakaratasi Simba anaonekana mkubwa sana katika huo mchezo kutokana na ule mtu hata kwenye renki za kafu hayupo kabisa, anaenda kucheza na timu unaoshikilia kwa nafasi ya 4 kwa ubora barani Afrika. Kwa hiyo mechi itakuwa nzuri, mechi itakuwa ni ngumu, hakuna nusu fainali nyepesi mpaka kamtoa Zamalek, basi yule mtu sio wa kawaida. Simba kwa hiyo waingie kama wanacheza na Al Ahly, lakini wakichukulia kwamba huyu ni mtoto mdogo tu ndio kwanza anajitafuta katika mpira wa Kiafrika, ajifikie naye pia Simba mara mbili mbili, wakati anajitafuta katika mpira wa Kiafrika bado hata katika zile timu 20 bora za Afrika hayupo Simba, lakini alikuwa anafunga Al Ahly, alikuwa anafunga AS Vita ambao katika mpira wa Kiafrika washaweka nini? Washaweka wigo. Kwa hiyo Simba kama Simba inabidi aingie kwa mchezo kwa mbinu za hali ya juu sana. Kama unavyojua Wasauzi wanakuwa na mpira mgumu sana, na pia Wasauzi mpira wao unakuwa sio wa kupaki basi, hata kiwa ugenini wanashambulia. Ndio maana leo hii Stellenbosch amefanikiwa kupata matokeo mbele ya Zamalek akiwa ugenini katika dimba lao lile la Zamalek.
Mchezo wa leo ya ligi ya mabingwa barani ya Ulaya.
Mchezo wa leo wa ligi ya mabingwa barani Ulaya naweza kusema ni michezo kama kukamilisha ratiba, japokuwa mpira una matokeo ya kikatili. Tutaenda kutazama mchezo wa Aston Villa pamoja na Paris Saint-Germain PSG. Mchezo wa kwanza ulifanyika katika pale Estadio de Paris katika jiji la Paris nchini Ufaransa, PSG aliibuka kwa ushindi wa magoli 3-1. Na leo hii wapo Uingereza, kwa sababu tunaenda pale tunamuona PSG anaingia na kama ni timu namba 2 sasa, lakini Aston Villa yeye anaenda kutaka kupindua matokeo yale yalikuwa pata hata goli 2 waende 120 ya Mungu mengi. Na pia tukija kutazama kiuchache kidogo mchezo wa Borussia Dortmund dhidi ya Barcelona, mchezo uliochezeka pale Camp Nou uliisha kwa mabao 4-1. Naam, leo hii pia tunamshuhudia Borussia Dortmund yupo kiwanja chake cha nyumbani. Naye Barcelona anaenda pale kama kukamilisha ratiba, japokuwa mpira una matokeo ya kikatili sana. Anaweza pia akapindua meza, basi mengine akatokea. Hiyo ni football. Na pia kesho tutakwenda kushuhudia mchezo wa Real Madrid dhidi ya Arsenal. Mchezo utaofanyika pale katika Estadio de Santiago Bernabeu. Wenyewe wanapenda kuita machinjio. Haiishi mpaka iishe. Usiseme kwamba mashabiki wa Arsenal mseme kwamba mmefika nusu finali, hapana. Ukicheza na Real haiishi mpaka iishe. Na pia tutaenda kushuhudia mchezo wa Inter Milan dhidi ya Bayern Munich. Mchezo wa kwanza ulimalizika katika dimba lile la Bayern Munich Allianz Arena kwa mabao 2-1, goli ambalo alolipata Thomas Muller dakika za mwisho mwisho kidogo. Tutashuhudia game ngumu, pia game yenye ushindani. Kwa kesho UEFA ni mipamba moto. Kwa kesho UEFA ni game zote tough kabisa. Na pia ndugu zangu watazamaji wa Sanga Media TZ, kunako majaliwa tukipata pumzi na afya, Mwenyezi Mungu akituweka salama, basi na sisi tutakuwepo sehemu ya mchezo wa Simba na Stellenbosch utafanyika pale katika uwanja wa Amaan Complex Zanzibar, na sisi kama timu ya Sanga Media TZ tutakuwepo pale ili kukupatia mawili matatu yanayoendelea katika uwanja ule. Tutazungumza na mashabiki mbalimbali, watu wakuwepo mitaani pale, tutapita tutazungumza nao mpaka kuelekea mchezo unaotarajiwa kupigika pale majira ya saa 10 jioni. Wengi washazoea michezo ya Zanzibar inafanyika saa 10 dakika 15 baada ya swala, saa 2 dakika 15 baada ya swala, lakini hii inakuwa tofauti kidogo. Hii ni michezo ya kafu na muda anapanga kafu, hapangi Simba. Kwa hiyo kafu akisema saa 10 basi saa 10. Wananchi wanaoishi Zanzibar, wanaotoka sehemu mbalimbali za Zanzibar, wanaotoka Chake Chake, wanaotoka Unguja, wanaotoka Pemba, wanaotoka Forodhani, basi wasogee kwa wingi katika uwanja wa New Amaan Complex kwenda kushuhudia gemu nzuri, mchezo uliokuwa bora, na mnyama Simba Sport Club anawakilisha Afrika Mashariki na Kati. Narudia kusema Afrika Mashariki na Kati ndio timu pekee kabisa kutoka Afrika Mashariki na Kati inawakilisha michuano hii ya shirikisho na klabu bingwa. Hakuna timu yoyote iliyobaki zaidi ya Simba Sport Club. Ukichekishia Kongo hayupo AS Vita, hayupo TP Mazembe, hayupo nani. Tukija Kenya hapa hayupo Gor Mahia, hayupo Bandari, na hizi timu nyingine ya Tusker United, wote hawapo katika mashindano hayo inayowakilisha vilabu barani Afrika zaidi ya Simba pekee. Basi sisi kama Watanzania, mashabiki wa timu mbalimbali, ni kuombea dua Simba Sport Club wafanye vizuri. Wao wakifanya vizuri, basi na sisi bendera yetu tunaipeperusha vizuri, na unakuta labda tutaongezewa kidogo hata na vitimu, baada ya kupeleka timu 4 tutapeleka hata timu 5, Simba ikifanya vizuri. Na ili kombe sio wao tu ndio wameandaliwa ngozi nyeupe walibebe, hapana, ni kujituma, na kama ukichanga karata zako vizuri, basi unaweza kulipata ile kombe la klabu bingwa au shirikisho barani Afrika. Mimi ni hayo tu mwenzangu Baraka mtangazaji.
Watazamaji wa Sanga Media TZ, kipindi chetu kimefikia tamati. Mimi ni mtangazaji wako Baraka Lucas Sanga. Usisahau kucomment, kulike, kushare na kusubscribe. Asanteni sana.